Wakubwa na vitu kama hivyo. Tuzungumzie event kwa siku hii ya leo, namna ambavyo ulijipanga na kitu gani ambacho natamani kudeliver kwa wale ambao wanakuja kutazama leo.
Kikubwa mimi cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na wanangu wote ambao wameweza kutokea. Ukiangalia hapa ni generation mpya tu ndio ambao tumeweza kusogea hapa wengi, na wachache ambao wameweza kusogea ambao ni brothers zetu ambao wametupita. Kikubwa mimi naweza kusema kwamba siwezi kusema kitu sasa hivi, tuingie tu huko ndani alafu mambo mengine watu wote mtajionea. Yeah.
Wasanii ni wengi sana ambao umewaalika na vitu kama hivyo, pesa ni nyingi maana yake kwa kuwalipa na wale. Labda tuzungumzie backup ya Loui inatoka wapi, nguvu inatoka wapi ya kufanya kitu kikubwa kama hiki? Tunategemea kuona makampuni makubwa yamedhamini na vitu kama hivyo, hela zinatoka wapi Loui kufanya vitu vikubwa kama hivi?
Ni moyo. Unajua kuna sehemu nyingine hela haziingii. Kuna sehemu nyingine unaweza kukuta tu kwa sababu the way unavyoishi vizuri na watu, utu wako ndio unakufanya ufanye vitu vikubwa. Kwa mimi ukiangalia sio rahisi kuweza kumuita Jux, kumuita Mbosso, kumuita Bades, kumuita Mario, Whozu, yani watu wote kuwaita haikuwa rahisi. Na ukiangalia wengi wametoka kwenye festival jana. I mean leo watu wamefika tu, wamekuja, wamevaa, wamekuja hapa. So kwa mimi naweza kusema hichi sio kitu kidogo kwangu mimi. Hakuna hela yote my brother, ni upendo tu ambao tunao sisi binafsi wasanii wa kizazi kipya, naweza nikasema new generation. That's it bro.
Okay, Loui, mimi na swali langu kidogo, samahani. Mziki umekuwa na pesa nyingi sana. Actually pia umekuwa na matatizo mengi sana. Loui, umekuwa ni kijana ambaye umekuja hapa kati na umesumbua sana. Lakini real wasanii wakubwa ambao walikuwa na support mziki wako wakiwa Harmonize, kumekuwa na zile tuhuma mbalimbali ambazo zikiendelea juu yako kwamba kuna mambo kadha ambayo hayakuwa mazuri baina yako na yeye. Shida ilikuwa nini sasa?
Harmonize mi ni my brother, naweza nikasema, na watu wanatakiwa waelewe hilo. Ilitokea tu sintofahamu za hapa na pale, lakini mwisho wa siku sisi wote we good. Harmonize mimi ni kaka yangu kimziki. Amenizidi vitu fulani, unajua siwezi nikasema kwamba eti mimi ni noma na vitu kama hivyo, hapana. Harmonize amenizidi, ameanza muziki kabla yangu, amefanya nyimbo nyingi kabla kuliko mimi, amefanya videos nyingi na tuzo kuliko mimi. So moja vitu kama hivyo vilitokea, lakini right now we are good. Nilitamani awepo hapa lakini bahati mbaya yuko Mwanza.
Okay, kwa ile kauli yake aliyosema kwamba yuko tayari kufanya tena kazi na wewe na ikitokea kwamba labda unahitaji malipo au kuna taratibu zozote ambazo anatakiwa yeye azichukue kwako.
So yeah.
Je, mlishawahi kukaa baada ya ile interview nadhani alifanya na XXL pale nyumbani kwake, mlishawahi kukaa labda na kuzungumza ili kuweka sawa?
Hapana, hajawahi kuzungumza na mimi siko tayari kumtoza my brother, na niko tayari kufanya naye kazi. Of course, sisi wote ni watoto wa kiume, so we just have to link up na mwisho wa siku. So watu wanatakiwa waelewe kwamba mimi sijagombana na my brother. Wote tupo tunafanya muziki, it's the same thing ambayo tunafanya, it's all love.
Sawa, ningependa niongezee hapo kwa Harmonize. Yeye ni mmoja wa wasanii ambao niseme msanii ambaye alisema kuwa ngoma yake ya Single Again au ngoma ambayo kwa Kiingereza ndio ngoma ambayo imepenetrate kuliko ngoma zote za Bongo, naweza nikasema hivyo.
Naenda.
Ukaja uka prove wrong kwa ngoma yako ya Hennessy kama sijakosea sana. Alikosea labda kwa namna moja au nyingine.
Kusema ndo nyimbo ya kwanza ambayo imeimbika hivyo, of course yes, watu najua. Mimi nimeimba Hennessy, Hennessy, ukiangalia Snapchat kote wanawake wote wanajisnap na ile ngoma. Imekuja Single Again, I mean Single ya kwake it's the same, lakini kusema kwamba wewe ndo wa kwanza ni uongo. Sasa nikasema kuna nyimbo ambazo tayari zilishaimbika kitambo hicho. Sawa, kakaangu Diamond Platnumz ashaimba Marry You, something na niyo ni nyimbo ambayo imeenda. Ushanipata? So sometimes I think tunavyoongea vitu tuangalie na ukubwa wa vitu. Mimi I don't know katika engo gani, lakini yeye kama anasema hivyo it's fine. At the end of the day mimi nasema ni kwamba wote tunafanya muziki na hakuna hate, mashabiki wake ni wa kwangu, mashabiki wangu ni wa kwake. Naweza labda mimi nachukua mashabiki wake wengi kuliko anachukua kwangu. So that's it man.
Kuna haja ya wasanii wa Bongo kuimba nyimbo za Kiingereza?
Haja ipo kubwa sana bro. Yaani naamini kwamba haja ipo kubwa sana kwa sababu collabs watu wengi wanakuelewa kirahisi kwa sababu ukiimba Kiingereza. Mimi nyimbo zangu zimeenda nyingi za Kiingereza. Ukiangalia Selema nimeimba Kiswahili lakini kuna Uingereza fulani ndani yake. Verse ya kwanza Hennessy ukiangalia na Kiingereza, nyimbo yangu ya Tight na Kiingereza, nyimbo nyingi za Kiingereza. Kwa hiyo naona tu ni unyama, tuimbe tu Kiingereza, tuchanganye malugha nini, lakini yote tufanye muziki fulani Kinyamwezi. That's it.
Wewe ni mmoja wa wasanii ambaye umefanya kazi na wasanii wengi wa nje, lakini pia ngoma zako zimepenya kufananisha na wasanii wengine wa Bongo. Nadhani baadhi ya wasanii, kwa sababu si wote ambao wanaweza kufanya ngoma international, wanaweza kusogea zaidi international kuliko Tanzania. Nadhani hawa wasanii wengine wa Bongo ambao wanapenetrate, wapi ambapo panawakwamisha au panafanya ngoma zao zisi penetrate kama nyinyi ambavyo ngoma zina penetrate?
I think kila mtu na target yake na the way anavyo promote, sorry. Kwa sababu ukiangalia nyimbo ya Mavokali kuna namna fulani Yeye mwenyewe kafanya ametarget fulani, nyimbo imeenda bigger. Ukiangalia nyimbo ya my brother Jux na Diamond Platnumz, hiyo nyimbo yao imeenda bigger. Ukiangalia Shoe piano limeenda. So me at the end of the day naangalia tu the way una promote nyimbo yako na plan zako, strategy zako unaziweka nyimbo yako unataka iende wapi, basi that's it. Amnaga uganga hapo, my bro.
Okay, Loui, tuzungumzie the Summer In. Ni siku special sana kwetu, lakini tumeona imekuwa ni siku kubwa sana. Tuzungumzie hili kwa sababu tunaona watu washaingia hapa na wengine wanakuita sasa hivi. Tuweze kutoka kwenye hiyo.
Yeah. Summer In ni festival ambayo itaenda sehemu tofauti tofauti. Actually ni kitu kipya ambacho mimi nimejaribu kukileta katika game letu la Bongo. Watu wamemiss zile festival fulani za beach mchana. DJ na mix pale na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu fulani vya Kinyamwezi ambavyo mimi nimevileta, nimealika ndugu zangu wote kwa ajili ya wao kuja kushuhudia bwana, hii ndo Summer In. Lakini hatuwezi kuanza mchana, itabidi tuanze kidimbo usiku tuwaambie watu jamani, inafuatia ni mchana. Kwa hiyo Summer In mimi nafikiri kwamba wanangu baada hizi kamera na ama mic nini tuingie ndani, we just have to vibe today.
Pengine labda inaweza ikaenda mikoani pia.
Yeah, I can't say much lakini yani tuwe tayari wote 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 ni unyama.
Loui, situkuache bwana kwa sababu
Au sio? Haina noma.